Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF mwezi huu limetimiza miaka 75 tangu kuanzishwa kwake rasmi. Tutakuwa na dereva ambaye amehudumu katika shirika hilo kwenye ofisi za Tanzania kwa takribani miaka 20 sasa. Nako nchini Kenya, katika eneo la Garissa, UNICEF imenusuru watoto wenye utapia mlo. Na leo mashinani tutasalia nchini Kenya kusikia wito wa mchekeshaji Ticha Wanjiku. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 16 mwezi Disemba mwaka 2021. Mwenyeji wako ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linaendelea na programu maalumu ya lishe kwenye kaunti ya Garissa nchini Kenya kwa lengo la kunusuru maisha ya mamia ya watoto wanaosumbuliwa na utapiamlo. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Katika kaunti ya Garissa nchini Kenya, ukame umetamalaki na kuathiri sio tu mifugo bali pia wananchi wa eneo hili, wakiwemo mamia ya watoto ambao sasa wana utapiamlo, kama anavyosema Shamat Yusuf, mratibu wa lishe katika kaunti hii.
Garissa County, the drought has impacted
Katika kaunti ya Garissa, ukame umetuathiri sana kiasi kwamba tuko katika mgogoro na vyanzo vyote vya maji vimekauka. Hivyo hii ndiyo hali halisi. Watu wengi wamehama kutoka kwenye vijiji vyao na kukimbilia mjini, na watoto wengi wameathirika. Katika kila watoto 100, 17 kati yao wana utapiamlo, na endapo mvua haitonyesha, basi hali itakuwa mbaya zaidi.
If it doesn't rain, it is even going to worsen.
Mmoja wa wazazi, Kha Hassan,
Maadaama meesha waxaa kala oomano caana la'aan.
anasema ilimlazimu kukimbia kwenda kuishi na ndugu mjini, maana hakuwa na maji wala chakula cha kulisha watoto wake ambao ni wadogo, na hakuweza kulipa kodi ya pango. Lakini sasa kupitia kampeni ya mradi wa lishe wa UNICEF kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ya Kenya na maafisa lishe wa kaunti wanapita nyumba kwa nyumba kupima watoto na kutoa mapendekezo ya kuwasaidia wale wenye utapiamlo, kama anavyofanya afisa wa afya ya jamii wa kujitolea Mohamed Omar, ambaye anasema
Nyumba ya Kaha nimevisit, ndo mtoto nikaona, nikapima mwaki yake, nimepima nikaona, nikarifaa hospitali.
mbali na huduma, UNICEF inasaidia pia kutoa chakula chenye lishe kwa watoto na mafunzo kwa wahudumu wa afya ya jamii ili kuweza kukabiliana na changamoto za utapiamlo. Mafunzo wanaotoa yamekuwa mkombozi, kwani yanawasaidia sana wahudumu wa afya kubaini watoto walio na utapiamlo na kuwapa matibabu yanayostahili. Lakini pia kwa wazazi imekuwa faraja ya kuwaondolea hofu ya kupoteza watoto wao kwa ugonjwa ambao unatibika.
Ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS umefanya ziara na viongozi wa dini kuwatembelea wakimbizi wa ndani walioko Nagero huko Tambura ili kuweza kuwajengea matumaini, lakini pia kusikiliza mahitaji yao. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Lea Mushi.
Helikopta ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa ikiruka juu ya mji wa Nagero katika jimbo la Equatoria Magharibi. Waliomo ndani ya usafiri huo ni ujumbe wa maaskofu wanne kutoka Baraza la Makanisa ya Sudani Kusini ambao wanasafiri kupeleka ujumbe wa mshikamano, matumaini na amani kwa familia zilizoyakimbia makazi yao baada ya kuzuka ghasia huko Tambura. Walipofika katika kambi ya wakimbizi wa ndani, wanakaribishwa na kujionea hali halisi kwa macho yao wenyewe. Watu hawana maji safi, chakula, hospitali au shule kwa ajili ya watoto wao, nguo zao zikiwa zimechanika. Huyu ni Joyce Peter, mama wa watoto sita. Alitembea kwa siku 4 kukimbia mapigano mapema mwezi Juni. Kambini hapa Nagero anapata angalau aina fulani ya usalama. Anasema baadhi ya majirani zangu waliuawa, hivyo niliamua kukimbilia hapa na watoto wangu nikimwacha mume wangu. Tunapokaa hapa tunakufa njaa, hatuna hata vyombo. Pia tunaugua magonjwa na hakuna dawa hospitalini hapa Nagero. Wakati mwingine tunaweza kupata dawa kama paracetamol, labda vidonge viwili au vitatu. Ikiwa haisaidii, basi tunachagua dawa za kienyeji. Hapa hata maji ni shida. Akitoa maneno ya tumaini na faraja kwa wananchi hawa, askofu mstaafu Alkanjero Wanilemi anasema viongozi wa dini wanashikamana na jamii za eneo hili.
We have come
Tumekuja hapa ili tuweze si tu kuwasikiliza, bali pia kuomba pamoja nao.
Tumekuja ili turudishe tumaini kwa sababu watu walio katika hali ya namna hii ambao wameacha nyumba zao, hali ya kutokuwa na tumaini imeonekana kutanda, na kwa hiyo tumekuja kuwatia moyo. Tumekuja kuwapa ushauri waweze kuishi kwa amani baina yao na kutafuta amani na machaguo bora, ikiwa ni pamoja na kufanya mazungumzo kama njia bora ya upatanishi baina yao.
Resonating with one another.
Mzozo tu ulipoanza, UNMISS ilichukua hatua za haraka za kuanzisha kituo cha muda hapa Tambura kwa ajili ya kutoa ulinzi, kuzuia vurugu na kuwajengea amani wananchi hawa, kama anavyoeleza Stella Abayomi, afisa wa masuala ya kiraia wa UNMISS.
So for UNMISS,
Sisi UNMISS tutaendelea kwenda kuzitembelea hizi jumuiya, tunaendelea kuhamasisha jamii juu ya amani, tunaendelea pia kuangalia jinsi wanavyoishi, tunawauliza wanaendeleaje. Je, ni mambo gani yakifanyika wanafikiri yanaweza kuwasaidia kurejea katika hali ya kawaida, na ni mambo gani wanatarajia kwa jamii, asasi za kiraia na hata UNMISS tunapaswa kufanya ili kuwasaidia kurejea katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo tunaendelea kwenda katika maeneo hayo ili kuhakikisha wanajamii hawa wanajenga imani na taratibu wanaanza kurejea katika hali ya zamani kabla ya kuyakimbia makazi yao sababu ya machafuko.
Ujumbe wa kulinda amani Sudan Kusini umeahidi kuendelea kufanya kazi kwa ushirikiano na viongozi wa dini na washikadau wengine wote ili kusaidia jamii hizi za wahamiaji wa ndani ili waweze kumaliza migogoro inayowakabili na kupata amani, kusudi kubwa likiwa ni kuwawezesha kujenga upya maisha yao na kuwa na matumaini ya maisha bora ya baadaye.
Unaendelea kutazama habari za Umoja wa Mataifa na hapo baadaye ni mashinani ambapo tutausikia wito wa mwigizaji maarufu wa nchini Kenya Ticha Wanjiku kuhusu usawa katika upatikanaji wa chanjo hususan kwa bara la Afrika. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na unayo nafasi vile vile ya kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video, maelezo kwa picha na kadhalika, kama kipindi chetu cha redio vile vile utakipata hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF mwezi huu limetimiza miaka 75 tangu kuanzishwa kwake rasmi tarehe 11 Disemba mwaka 1946 hapa hapa jijini New York, Marekani, kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Na kwa miaka 75 shirika hilo limekuwa likitoa huduma mbalimbali za kibinadamu na misaada ya maendeleo kwa watoto katika maeneo ya nchi 192 na ni moja ya mashirika yanayotambulika na kuthaminiwa kote duniani. Miongoni mwa nchi ambako linahudumu shirika hilo ni Tanzania, ambako leo tunakutana na mmoja wa wafanyakazi Saidi Mohamed Mumba ambaye amekuwa dereva wa UNICEF kwa takriban miaka 20. Anatueleza safari yake na jinsi anavyojivunia kuwa miongoni mwa wafanyakazi wa shirika hilo.
Mwaka 1999 nimejoin UNICEF sub office Mwanza. Takriban ni miaka kama 20 hivi niko ndani ya UNICEF. I'm proud of UNICEF kwa sababu ninaona vitu vingi ambavyo nimefanya ndani ya shirika kuhudumia watoto katika kiwango kizuri. Nilikuwa nimefanya kazi katika camp wakati ya crisis ile ya mauaji ya Burundi na Rwanda hii ya mwisho. Kwa kweli ilikuwa kitu kizito, kwa sababu tulikuta kumelipuka ugonjwa wa kolera, wanaharisha watoto. Kitu kingine kinatisha kwamba wengine watoto walikuwa wanapata athari, wanakufa. Lakini nashukuru kwamba tulifanya kazi kwa nguvu zote. Tulifika mahala tunatendesha magari kwa kilomita 400 kwa siku moja. For 30 days you're driving the car like that.
For that long rough road. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni kipindi ambacho siwezi kukisahau. Nimepata kujua rights nyingi za watoto nikiwa ndani ya UNICEF. Kwa hiyo nimepata experience kubwa ya kulea familia yangu nikiwa UNICEF. Nijajivunia shirika langu kufikisha miaka 75 ya UNICEF. Nimetembea sehemu nyingi nikiona ufanisi wa kazi ya UNICEF jinsi tunavyofanya katika kiwango cha juu kabisa. Kwa mipango inayokuja mbele, tutakuwa bora zaidi katika kuwafikia wale ambao tumekusudiwa kufanya nao kazi.
Na sasa ni mashinani, tuelekee nchini Kenya. Kwa kuzingatia kuwa bara la Afrika limebaki nyuma katika kupata chanjo za COVID-19 za kuwatosha wakazi wa bara hilo, wito kutoka Afrika kwenda kwa nchi nyingine duniani ni kuwa mgawanyo wa chanjo uwe na usawa ili kila mtu afikiwe. Watu mbalimbali wenye ushawishi katika jamii barani Afrika kupitia kampeni inayoratibiwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wamekuwa wakipaza sauti, na mmoja wao ni mchekeshaji Caroline Wanjiku Tharau almaarufu kama Ticha Wanjiku.
My name is Teacher Wanjiku.
Jina langu ni Ticha Wanjiku na ninaungana na kampeni ya Call from Africa au wito kutoka Afrika kwa ajili ya usawa wa chanjo ya COVID-19. Nchi ambazo watu wake wamechanjwa vizuri ni lazima wachangie chanjo hivi sasa, kwa sababu ninataka maisha kurejea katika hali ya kawaida, kwa sababu ninataka kumkumbatia babu yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, kwa sababu ninataka watoto wetu kwenda shule bila vikwazo vyovyote. Tunahitaji chanjo sasa hivi, sio ahadi, kwa sababu hakuna aliye salama hadi pale kila mtu atakapokuwa salama. Tunahitaji chanjo sasa hivi.
We need doses now.
Shukrani sana Ticha Wanjiku kwa msisitizo huo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali kumbuka kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN. Hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter kwa jina hilo hilo Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda. Ninakutakia wakati mwema na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.